Mtu wa Mungu, narudia nasema asante kwa ajili ya taifa la Tanzania pamoja na uongozi wake akiongozwa na Daktari Mama Samia kwa ajili ya kufungua milango yake kwa kupokea Injili ya Yesu Kristo katika mji wa Arusha, mkutano ambao ulikamilika wiki iliyopita siku ya Sunday. Arusha, Mungu akubariki. Tanzania, Mungu akubariki. Rais wa Tanzania, thank you so much. Mama, thank you so much, Your Excellency, kwa ajili ya kazi nzuri uliofanya kwa kuruhusu Injili kupenya katika nchi hiyo. Watanzania wote, Mungu awabariki sana kwa ajili ya ukarimu na upendo mwingi mlio nao, kwa ajili ya kutupokea kama ndugu zenu, na baada ya kutupokea kama ndugu zenu tukawa jamii moja, mwili mmoja wa Kristo. Upendo mwingi sana, ukarimu mwingi sana. Tanzania, may God bless you so much. Ndugu zangu na dada zangu wa Tanzania, thank you so much. Kwa unyenyekevu tumeshukuru. Tulirudi nyumbani Kenya salama. Tulifika siku ya jana, wengine walifika jioni, wengine walifika masaa ya saa 6 usiku kuamkia leo. Lakini ni vigumu kusahau ukarimu wenu na upendo wenu mwingi. Mapolisi kutupa usalama, mapolisi wa gerezani, askari wa gereza na maaskari ambao wanasimamia idara zote za ulinzi. God bless you so much. Bwana DC, thank you so much kwa ajili ya kutupa ruhusa ya kufanya mkutano. Mkuu wa mkoa, Mungu akubariki sana kwa ajili ya upendo wako mwingi kutupokea katika mkoa huo. Kwa jumla, sifa na heshima zimrudie Yesu Kristo aliyetupa nafasi ya kuhubiri Injili katika taifa la Tanzania, kuponya watu na kuwakomboa, kuweka alama ya kwamba ni Injili yake. Yesu Kristo akianza kuponya watu kabla ya maombi, mambo ambayo yalifanyika Kisumu peke yake. Mungu akiwa anarudia mambo hayo tena katika nchi ya Tanzania, kuponya watu kabla hawajaombewa, na sio mara moja. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akainua watu na kuwaponya tu ghafla. Siku ya tatu aliwaponya watu hatungeweza kuhesabu, na siku ya nne na siku ya tano. Uwanja ambao inaitwa viwanja vya magereza Kisongo ni uwanja mkubwa sana, ni ekari nyingi. Hatukutarajia kwamba uwanja huo unaweza ukajaa watu, lakini huo uwanja ukajaa watu, tukatamani tungesongeza magari. Mambo mengine, sifa na heshima zinamrudia Kristo. Hakuna mtu anaweza akajipiga kifua kwa nguvu zangu nimefanya. Basi kwa haya yote sifa na heshima zimrudie Kristo. Watendakazi wa New Life, wachungaji wa branches zote za Kenya, Austria, Amerika, branches za Tanzania, branches za Kenya, wachungaji mlio safiri pamoja na watendakazi wenu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkutano uwe umefanikiwa. Bila kusahau maombi mliofanya usiku, asubuhi, mchana na jioni. Mlikosa chakula mkifunga na kuomba. Wachungaji wengine wakina Pastor Vincent na wachungaji wenzao, Pastor Andrew na wengine, Pastor Gilak, Pastor Millicent na wachungaji wengine, mwanangu kutoka Machakos, bila kusahau wachungaji wa other branches kutoka Kericho. Usije ukaona vibaya nikiwa nimekosa kuhesabu, sababu hata mchungaji wa kutoka Mombasa sijahesabu. Mlifanya kazi nzuri sana. Nikitaja baadhi yenu, you are over 721 Siwezi nikawahesabu hapa kwa TV nyote. Just but a few. Mlifanya kazi kubwa sana. Kufunga na kuomba na kuomba. Masaa ya saa 3:30 mshatoka, saa 4 mko uwanjani usiku mpaka saa 8. Saa 11 mshatoka, saa 12 mko uwanjani asubuhi,
Toka saa 12 mko uwanjani asubuhi,
na mlilala around saa 9, saa 9:30, saa 10 usiku ama alfajiri.
na mulilala around saa 9, saa 9 na nusu, saa 10 usiku ama alfajiri.
Saa 11 mshaamka, saa 12 mko uwanjani
Saa 11 mshaamka, saa 12 mko uwanjani
mkiwa mnaingia kwa maombi.
mkiwa mnaingia kwa maombi. May God bless you so much.
May God bless you so much. Siwezi nikasema kwa nguvu zangu mimi.
Siwezi nikasema kwa nguvu zangu mimi, najaribu tu kuelezea watu what a crusade entails, gharama ya crusade.
Najaribu tu kuelezea watu what a crusade entails. Gharama ya crusade.
Saa zingine tunaweza tukawa tunafanya mkutano na mtu.
Saa zingine tunaweza tukawa tunafanya mkutano na mtu akafikiria tuliamka tu tukakula na tukaenda crusade. Mlikosa chakula on Tuesday, mkala on Wednesday, Thursday hamkula, mkala on Friday, Saturday hamkula, mkala on Sunday. Na hata mkila hakuna lunch, ni breakfast na supper. Mliacha makanisa yenu mkaandamana na mzazi wenu mpaka sehemu za Arusha. God bless you, my spiritual sons and daughters. God bless you so much. It is not easy to forget. Not easy. Pamoja na mwanangu wa kiroho Pastor Utukufu, ulifanya jambo la kushangaza. Ulitangaza mkutano huo kwa mbinu yako wewe mwenyewe pamoja na washirika wote wa Tanzania. Washirika wakiwa wanaweka posters, wanatangaza kila mahali, washirika wenyewe wakiongozwa na mchungaji mmoja. God bless you so much mwanangu Utukufu kwa kazi uliofanya. ITV, TBC, hizo ni TV stations, TV Clouds, pamoja na maradio stations zote waliohusika kwa kutangaza jambo hili. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Manabii wa mitume, manabii na mitume, wachungaji, wainjilisti, walimu wa Tanzania, ni vigumu kusahau upendo wenu. Mlifungua mioyo yenu zaidi ya milango ya nchi yenu. Mlitupokea kwanza kiroho, mkatupokea katika taifa lenu. May God bless you so much. May God expand your territories. Mungu apanue mipaka yenu. Rais wa manabii wa mitume, Mheshimiwa Joshua, Nabii Joshua, God bless you so much. Mlezi wa mitume na manabii, Daktari Maboya, kukusahau ni ngumu. Ulikosa usingizi ukitulea kama watoto wako tukiwa Tanzania. Mitume na manabii pamoja na wadogo zaidi wa injilisti kama mimi. Daktari Maboya, God bless you. You demonstrated the real act of a father to his children. Babangu Bishop Pius Mwiru, upendo wako unazidi wengi. Upendo wako kwangu kama mtoto wako. Watching every time behind me, making sure that everything is okay. Thank you, Papa. Asante. Naelewa kwa nini umenizaa, lakini mara nyingi baadaye naelewa kwa nini unanipenda sana. Mungu aliyekuleta chini ya jua azidi kukupa miaka uishi. Asante. Zaidi ya yote, sifa na heshima zimrudie Yesu Kristo anayetufanikisha siku zote. Katika udhaifu na katika unyonge, Kristo huhakikisha kwamba kila jambo liko sawa. Mwana wa Mungu uliye hai, asante kwa kuniokoa na asante kwa kunipa neema ya kutumika, kutaja jina lako, watu kuokoka, watu kupona, watu kukombolewa, miujiza na ishara zikitendeka. Mwana wa Mungu uliye hai Kristo, asante kwa kuniandalia taji, kwamba baada ya kazi hizi zote uzeeni, Tukimaliza, tukipumzika uzeeni, tutakuja tukaketi kwenye kiti cha enzi mahali unakaa. Nikikumbuka hiyo inanipa furaha tele sana. Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa na kunijalia neema ya kufanya kazi yako. Ubarikiwe milele, mwana wa Mungu aliye hai. Mtu wa Mungu pote pale ulipo, natamani tuingie katika neno. Natamani tuingie katika neno. Kitabu cha Samueli mlango wa kwanza. Hii taa inanimulika moja kwa moja, nikiangalia huko nikiangalia hapa sioni. So mara nyingi nitatumia torch. Kitabu cha Samueli mlango wa kwanza. Kuna taa kali sana. Mstari wa 8. Thank you, Jesus, for the grace and the power in your word, the power in your name. Use me as a vessel, preach to your people, heal them, deliver them and set them free. Raise us from the dead. For in Jesus' mighty name we pray. Then Elkanah, her husband, said to her, Hannah, why do you weep? Why do you not eat? And why is your heart grieved? Am I not better to you than 10 sons? So Hannah rose after they had finished eating and drinking in Shiloh. Now Eli the priest was sitting on the seat by the doorpost of the tabernacle of the Lord. And she was in bitterness of soul, and prayed to the Lord and wept in anguish. Then she made a vow and said, O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your maidservant and remember me and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, then I will give him to you. I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall come upon his head. And it happened as she continued praying before the Lord that Eli watched her mouth. Verse number 17. Then Eli answered and said, Go in peace, and God of Israel grant your petition which you have asked of him. And she said, Let your maidservant find favor in your sight. So the woman went away and ate, and her face was no longer sad. Verse number 19. Then they rose early in the morning and worshipped before the Lord, and returned and came to their house at Ramah. And Elkanah knew Hannah, his wife, and the Lord remembered her. Chapter number 2, verse number 18. But Samuel ministered before the Lord even as a child, wearing a linen ephod. Moreover, his mother used to make him a little robe and bring it to him year by year when she came up with her husband to offer the yearly sacrifice. Verse number 12, verse number 20, I'm sorry, verse number 20. And Eli would bless Elkanah and his wife and say, The Lord give you descendants from this woman for the loan that was given to the Lord. Then they would go to their own home.
The final verse, verse number 21. And the Lord visited Hannah so that she conceived and bore 3 sons and 2 daughters. Meanwhile, the child Samuel grew before the Lord. Mtu wa Mungu, wakati mwingine tunakuwa na kiu na njaa ya Mungu. Na wakati tunataka jambo kutoka kwa Mungu, tunafungua vinywa vyetu kwa machozi na kwa kilio, tukimlilia Bwana, tukimwambia kile ambacho tunataka. And God is always watching closely and closely and patiently. Na wakati huo tunalia kwa machozi tukimwambia Bwana, Baba, ukitenda nitakufanyia jambo fulani. Wakati huo machungu yanazidi moyo, machozi yanatiririka kutoka kwenye macho. Wakati mwingine unasikia kuumwa na kichwa, wakati mwingine unalala kwa floor kwa maombi, wakati mwingine usingizi unakushinda, unashinda kwa machozi na uchungu na kilio. Na kila wakati ukifungua kinywa chako unamwambia Bwana, utakaponitendea, utakaponiponya hii kansa, nitakuabudu milele. Utakaponipa kazi, mimi nitakutolea sadaka, mshahara wangu wa kwanza, tena mshahara wa pili, tena mshahara wa tatu. Utakaponipa ndoa, sitawahi toka nje ya ndoa yangu, nitakuwa mwaminifu. Mungu, nitakutumikia. Utakaponipandisha cheo, nitakuonyesha na kupenda. Mungu, ukinipa kipawa, nitakuabudu milele, sitachoka na kutumikia. Ana alikuwa na mke mwenza, alikuwa anaitwa Penina. Penina alikuwa mke wa pili, Ana alikuwa mke wa kwanza. Soma Biblia yako. Lakini Ana alikosa mtoto. Penina alikuwa mtoto na Penina alikuwa na mkejeli. Jambo hilo lilimuuma Ana sana. Na kila wakati Elkana mumewe alikuwa anatoa sadaka, Ana alikuwa ameketi hivi tu, watu wakimuendea madhabahuni. Maandiko yanasema ya kwamba na Elkana alimtolea Penina pamoja na watoto wake wote sadaka iliyonona. Lakini kwa Ana alitoa mara mbili, mbingu ilinyamaza. Maandiko yanasema na Mungu alimfunga tumbo asizae. Kuna uwezekano unapitia hali fulani ambapo ni Mungu mwenyewe amehusika, si mwanadamu. Huenda Mungu anataka kitu fulani ndani yako, hataki mtu yeyote ahusike asije akajipiga kifua. Elkana alitoa sadaka lakini Mungu alikataa kujibu. Huenda yale ambao unapitia Mungu mwenyewe amehusika, he is in need of something special from you. Hataki mtu yeyote ajipige kifua alihusika. Huenda inahusu ndoa. Unalilia ndoa na hakuna. But God is still patiently waiting for something special from you. Nakumbuka wakati nilikuwa natamani kumtumikia Mungu. Ijapokuwa kwanza sikutaka kumtumikia Mungu. Mpaka wakati mlezi wangu wa kiroho ambaye alifariki, Apostle Joyce Juma alifariki. Maana nimeokoka mikononi mwa Bishop Mwiru, nikalelewa na Apostle Joyce Juma kwa kanisa la Campaign for Salvation and Healing Ministry miaka mingi. Baada ya yeye kufariki, mimi sikutaka kutumika. Hata wakati alikuwa amefariki, kabla hajafariki mimi sikutaka kutumika sababu sikupenda kuwa mchungaji. Mimi nilipenda kuwa muimbaji full stop. Niimbe na nirudi nyumbani kwangu. Sikupenda kufunga na kuomba. Sikupenda kuhubiri na mtu ananiangalia. Nilikuwa naona ni mateso makali sana. Kufunga, kuomba, kukesha, kuhubiri, kulala kuchelewa, kuamka mapema, na mimi namuombea mtu anabarikiwa. Hiyo kitu sikutaka mimi. Mimi nilitaka niimbe, nisifunge, niende zangu. Nisiombe maombi mengi. Nilikuwa naepa maombi sana.
Lakini wakati huyo mchungaji aliyekuwa ananilea alipofariki, nilibaki kama yatima. Sababu bishop aliponizaa hakujua niko wapi, sababu tulikuwa wengi sana. Nilibaki yatima. Kwa mikono ya yule mchungaji nilizoea kuona miujiza, unabii, miujiza, ishara kila siku. Alipofariki yule mchungaji, nikabaki kama yatima. Sikuwa naona miujiza tena. Nikabaki hivi tu. Nikaanza kulia. Nikatembea kwa hii kanisa, kwa ile kanisa, kwa ile kanisa, sikuwa naona Mungu jinsi nilivyozoea kuona Mungu. Nikabaki kama yatima, nikaanza kulia. Nikaanzisha kanisa la kwanza ikaanguka, kanisa la pili ikaanguka, la tatu ikanichosha, nikaachana nayo. Wakati mwingine nikilala kwa nyumba nilikuwa natoka kwenye kitanda nalala mvunguni, sababu ilikuwa ni store. Kabla sijauza kitanda, nilikuwa nalia nikimwambia Mungu, si uinue hata ndugu yangu mwingine niende nicheze keyboard mbele zake, angalau nikuone tena. Mbingu ilinyamaza kimya. Mungu, si utafute hata ndugu yangu mwingine wa kiroho mtumie, sababu nahisi hata mimi umekataa kunitumia. Kisha nilipoona mbingu imenyamaza, nikamwambia Mungu, ukikubali kunitumia mimi nitakusumbua. Ukikubali kunitumia baba yangu, mimi nitakusumbua. Nitakutumikia. Nikichoka, nimezidiwa na uchovu wa mwili, nitalala. Nikiamuka nitaanza na wewe. Nitakutumikia. Nilimwambia Mungu nitakusumbua. Unipe kipawa, usinipe kipawa, bora unaweza kubali nihubirie watu, mimi nitakusumbua. Ni kama mbingu ilikuwa imenyamaza mpaka wakati niliamua kuondoka, kubeba mtoto wangu mabegani, mke wangu kubeba mtoto wa pili mgongoni, tunaenda kanisani kuhubiri. Kisha mbingu ikafunguka na ikanijibu, na Mungu akaanza kunitumia wakati ambapo bishop aliniwekelea mkono. Sasa huwa nikianza kuhubiri nione matatizo, namwambia Mungu, ningali hai, hata matatizo yawe mangapi, kama kinywa changu kinaweza kukafunguka, macho yangu yanaona, niwe na nguvu ya kuhubiri, nitahubiri. Hata nitajwe majina mabaya, hata matusi, mvua inyeshe, jua liwake, niwe na chakula, nikose chakula, afya njema, afya mbaya, mimi nitahubiri. Hiyo ndio maana hata katikati ya mvua mimi nahubiri. I made a covenant to God. Mimi nitakusumbua. Naweza nikahubiri hata nikitembea kama Tanzania juzi, natembea tu uwanjani. Tanzania nilipoenda nikakuta wamenibukia hoteli nzuri sana. Timu yangu, sio timu ya Tanzania, timu yangu ambayo ina manage mambo yangu ya hoteli, walinibukia hoteli nzuri sana. Tena presidential suite, iko na kila kitu, iko enclosed balcony, ukiangalia kwa kioo inaonyesha garden ambayo iko na maji na hakuna mvua. Nilipokaa kwa hiyo hoteli day one na mke wangu, nikaona hapa sio mahali pa mwinjilisti. Nataka mahali ambapo nakaa na Yesu Kristo, sio starehe. The Bible says when we are at home in the body we are far away from God. Usiku nikilala, Mungu ananiambia umekuja Arusha kufanya test, na usipochunga unaenda kupata D. D for dog. D.
Asubuhi nilipack nguo zangu na Pastor Sara akapack nguo zake, tukatoka tukaenda kwa hoteli ya watendakazi. Hicho kiwango cha watendakazi huko ndio tulienda. Tukatafuta chumba hapo, tukaingia hapo. Nikasikia roho yangu imeridhika. Niliahidi ukinipa mafuta mimi nitakusumbua. Raha ikae, hoteli ya maana ikae. Natamani nikae na Yesu Kristo. Siku hizo zote Yesu Kristo akiwa anaponya watu, akiokoa watu, akikomboa watu. It is a covenant I made to the Lord. My Father, if you anoint me, I will disturb you in my life. Jana nikiingia mahali hapa masaa ya saa 3, baada ya kuoga nikaingia kwa gari, nikaanza kutembea kwa every department in this church compound. Nikaanza na madhabahu, nikaenda nikaomba, nikitoka nikaenda chooni kukagua vyoo, na nikaenda sehemu za hoteli, nikaenda shule, nikaenda petrol station, nikaenda university, kila mahali kagua hotels. Head of management akaniuliza asubuhi, hizo nguvu natoa wapi? Hakuna nguvu special. Ukinipa kipawa mimi nitakusumbua. It was a covenant. And I believe that is part and parcel of the reasons why God is still using me. Ushawahi kuuliza kwa nini mambo yako hayaendi sawa? Ushawahi kujiuliza kwa nini Mungu anakaa ni kama amekuacha? Ushawahi kujiuliza ni kwa nini mbingu imenyamaza kimya? Have you fulfilled your promise? Ana akamwahidi Mungu, utakaponipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume na kuniondolea aibu mimi mjakazi wako na kunipa mwana wa kiume, nitamtoa kama sadaka kwako, wala wembe hautawahi kuingia kwenye nywele zake. Maandiko yanasema na baada ya weaning, baada ya kumtoa kwa maziwa, mtoto akiwa mdogo, Ana alikabidhi Samueli kwa Eli ndani ya hekalu, akabaki bila mtoto. Ushawahi kuahidi Mungu kitu kwa machozi na ukamwambia Baba, utakaponipa sitasahau, kisha ukasahau? Inaweza kuwa ni sababu ya Mungu kuachana wewe, na sababu ya pigo kuingia kwako, na sababu ya baraka zako kupotea na kurudi nyuma. Ulimwahidi Mungu nini kabla hujaolewa? Ulimwahidi Mungu nini kabla hajakuponya? Ulimwahidi Mungu nini kabla hajakupa kazi? Ulimwambia Mungu nini kabla hajakutoa katika hali mahututi? Ulimwahidi Mungu nini kabla promotion? Ulisemaje kabla hajakupaka mafuta? Haya ndiyo maisha uliyopanga kuishi siku ile ulimwahidi Mungu. Hivi unavyotumika ndivyo ulipanga kutumika wakati ulikuwa unamlilia Mungu. Hivi unavyoomba ndivyo ulivyopanga kumuomba Mungu wakati ulikuwa unamwahidi. Hivi unavyomtolea ndivyo ulivyoahidi kumtolea. Je, matoleo uliyotoa ndio yale uliyopanga wakati ulikuwa unalia kwa machozi? Mbona ukabadilika? Mbona ukamgeuka Mungu akuonaye kwa siri akiwa juu mbinguni, anaona moyo wa mwanadamu? Alimwambia Samueli, Samueli, nimekutuma kwa Jese, lakini unanikosea. Umeenda kwa Abinadab, ukaenda kwa Shama, unaenda kwa Eliabu. Lakini mimi sitazami nje wala sura ya mtu, kimo urefu wa mtu hapana. Mimi natazama moyo. Nimewakataa wote saba, nimeamua kuchagua yule mdogo zaidi. Hayuko hapo, kwa sababu Mungu aliangalia moyo wa Daudi. Daudi alipojenga nyumba ya mierezi akasema, nitaishije?